Fanyeni kazi, na kazi hii haitaki muhali. Meona spirit ya Mheshimiwa Rais wetu, tumeona ameanza na ataendelea, na mimi nitaendelea kwa sababu na mimi ndo msaidizi wake.
Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdalla alitoa kauli hiyo muda mfupi baada ya kupokewa ndani ya ofisi yake mpya kama mtendaji mkuu wa serikali, wakati akizungumza na viongozi wa idara na taasisi zilizo chini ya ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar hapo Vuga mjini Zanzibar. Amesema haipendezi kuona baadhi ya viongozi wa taasisi na wakuu wa vitengo wanajifikiria maslahi yao binafsi, hasa fursa za masomo, hata zile safari za nje ya Zanzibar zinazoambatana na masurufu, bila ya kujali haki ya watendaji wao wa ngazi ya chini. Alionya kwamba akimgundua kiongozi anayetumia vibaya rasilimali za umma, alielewe kwamba atakwenda na maji, kwa vile hata sita kumchukulia hatua za kinidhamu mara moja kutokana na tabia hiyo mbaya isiyokubalika katika utumishi wa umma.
Wako watu wanatumia jina la ofisi vibaya. Akishajulikana wewe ni ofisa, ofisi ya makamu wa pili, basi makamu wa pili kasema bana, unipe dola 5,000, unipe milioni 2. Tafadhalini sana, mimi kusema najua, simu nayo, sitamtuma mtu. Tumeelewana jamani? Usije ukatumia jina la ofisi hii vibaya. Nikigundua basi utakwenda katika utaratibu unaohusika.
Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdalla aliwashukuru viongozi wakuu waliostaafu wa serikali ya awamu ya 7, Dr. Ali Mohamed Shein na Balozi Seif Ali Iddi, kwa ulezi wao mwema uliopelekea kuwajengea daraja ya pale walipofikia viongozi wapya. Mapema akimkabidhi ofisi hiyo pamoja na nyenzo za kazi mtendaji mkuu huyo mpya wa shughuli za serikali Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdalla, makamu wa pili wa rais mstaafu wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi amesema uteuzi wa rais wa Zanzibar kumpa dhamana Mheshimiwa Hemed unatokana na ujemedari wake katika kusimamia maslahi ya wananchi. Balozi Seif amesema kwa umahiri aliokuwa nao Mheshimiwa Hemed Suleiman hana shaka na jukumu alilokabidhiwa la makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, na kuwaomba viongozi na watendaji wa ofisi hiyo waendelee kumpa ushirikiano kama waliompa yeye wakati wa utumishi wake. Akitoa taarifa ya makabidhiano hayo ya ofisi, katibu mkuu wa ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar ndugu Shaban Seif Mohamed alisema kwa niaba ya wafanyakazi wa ofisi hiyo alimpongeza Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdalla kwa kuteuliwa kuwa makamu wa pili wa rais wa Zanzibar. Ndugu Shabani alisema makaribisho ya wafanyakazi hao kwake Mheshimiwa Hemed ni ishara ya kumkubali kufanya kazi pamoja katika kuona usimamizi wa shughuli za serikali unaendelea kutoa huduma kwa umma. Mapema asubuhi, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdalla alipokewa kwa shangwe na vigeregere na viongozi waandamizi pamoja na watendaji wa ofisi hiyo wakati alipoingia kwenye majengo hayo kuanza jukumu lake alilokabidhiwa na taifa. Mapokezi hayo ya aina yake yaliambatana na kuvishwa shada la maua kama ishara ya kumpokea rasmi mtendaji mkuu huyo wa shughuli za serikali ya mapinduzi ya Zanzibar ofisini Vuga mjini Zanzibar. Nikiripoti mimi ni Othman Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.